Ilha de Queimada Grande ni kisiwa kilichopo kusini mashariki kidogo mwa mji wa Sao Paulo nchini Brazil, kunako bahari ya Atlantic. Kisiwa maarufu na hatari sana duniani ambacho haruhusiwi mtu yoyote kukanyaga. Na si hivyo tu, hata raia wa Brazil wenyewe hawana hamu ya kufika kabisa kwenye kisiwa hicho. Endapo mtu utaamua kufika kwenye kisiwa hicho, basi utambue kuwa utakuwa umeamua kuweka maisha yako mwenyewe rehani. Hii ni sababu kisiwa hiki cha Ilha Queimada Grande kinatisha. Leo acha tujuzane machache kuhusiana na kisiwa hatari zaidi duniani kinachopatikana Brazil, Ilha Queimada Grande ama kisiwa cha nyoka. Basi tuanze. Hapo kitambo kisiwa hiki kilikadiriwa kuwa na idadi ya takribani nyoka zaidi ya 430,000, ambapo hiyo ni idadi ndogo sana ukilinganisha na takwimu za hivi sasa. Wingi huu wa nyoka uko ndani ya kisiwa chenye ukubwa wa hekari 43 tu. Da, kama tungeweza kulizungumza hili kwa lugha nyingine rahisi ni kwamba kwenye kisiwa hiki cha nyoka kuna nyoka mmoja kila baada ya square mita moja, kumaanisha kwamba kila hatua moja unayopiga katika kisiwa hiki utamuona nyoka mmoja. Na hata kama utafika mahali usione nyoka yoyote, basi usijipe moyo kwamba eti eneo hilo halina nyoka, kwani ni wewe tu ndiye usiyewaona, bali wao wanakuona. Kuwa makini sana. Serikali ya Brazili imepiga marufuku raia wake kuingia kwenye kisiwa hiki, na si tu kuepusha majanga kama kupoteza maisha, la hasha, bali pia kuna jambo jingine muhimu ambalo serikali ya nchi ya Brazil haitaki kupoteza. Na hapa acha tuongee kwa kina kidogo. Ipo hivi, hakuna raia yeyote anayeruhusiwa kufika hapa bila ruhusa maalum, zaidi ya wanasayansi tu ambao serikali ya Brazil huwaruhusu kwenda kufanya tafiti zao kila mwaka. Lakini sababu nyingine ni kwamba katika kisiwa hiki kunapatikana spishi mbalimbali za nyoka, lakini nyoka hatari zaidi duniani wanaofahamika kama Golden Lacelet Vipers, ambao hawa wana sumu kali zaidi kuliko nyoka wote duniani, ambapo kwa ajabu zaidi ni kwamba katika dunia nzima wanapatikana kisiwa hiki pekee. Wanasayansi wamegundua kuwa sumu hii ya nyoka Golden Lacelet Vipers ina faida kubwa sana, ikiwemo kutengeneza dawa za kansa, presha, figo na kadhalika. Hivyo basi, serikali ya Brazil imekuwa ikitazama kisiwa hiki kama hazina kwa nchi hiyo. Ajabu nyingine ni kwamba unaweza kuingia katika kisiwa hiki salama usalimini, lakini hakuna anayeweza kukuhakikishia kutoka salama. Hivi unaponaje kwa mfano katika kundi la nyoka zaidi ya 80,000 tena wenye sumu kali zaidi duniani ambao wanakufuatilia kwa ukaribu zaidi kuliko unavyofikiria? Noma sana. Kwani nyoka hawa walitokea wapi? Ulikuwa nami msimuliaji wako Gladness Frank. Asante.